Harakati za Bongo.
Mtazamaji wa Harakati za Bongo, tunakuletea kile ambacho kimejiri katika tetesi za usajili na usajili kukamilika katika dirisha dogo la usajili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo mmiliki wa klabu ya African Lyon Rahim Kangezi Zamunda amesema kiungo Haruna Moshi Boban aliyesajiliwa na Yanga alikuwa akiwaniwa na AFC Leopards ya nchini Kenya. Zamunda ambaye ndiye alimrudisha Boban nchini kutoka Ufaransa amesema Boban bado ana kiwango cha hali ya juu na anaamini ataitwa tena kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Akizungumzia kuhusu mchezaji huyo aliyekuwa tegemeo katika klabu ya African Lyon kabla ya kusajiliwa na Yanga, Zamunda amesema amefurahi kwa Boban kupata nafasi hiyo kwani uwezo wake ni timu anayostahili kucheza. Zamunda alisema alikuwa tayari kumruhusu Boban akajiunga na Yanga hata bure, kwani anaamini kwa kufanya hivyo atakuwa amemsaidia mchezaji huyo mwenyewe, lakini pia akiwa katika klabu ya Yanga ataweza kupata nafasi nyingine ya kulitumikia taifa la Tanzania. Haruna Moshi Boban ametoa Yanga kwa kusaini mkataba miezi 6, huo ukiwa usajili wake wa kwanza. Mwalimu Mwinyi Zahera raia wa Kongo toka ajiunge na Yanga katika dirisha hili dogo la usajili ameanza kufanya usajili huo, na huku ikisemekana kuwa kuna mchezaji mwingine wa kigeni ambaye ni Mkongo anaweza kasaini muda si mrefu. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kwa info zote za kimichezo.
Harakati za Bongo.